Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila ngoma mpya ambayo ina make headlines, na this time pia tuko kwenye video reaction ya wimbo mpya wa mtu mzima Aslay, mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea ama wamesainiwa katika record label ya Rockstar. Of course tunafahamu kwamba Aslay ni mmoja kati ya wasanii wakali, mmoja kati ya wasanii ambao wanaandika mashairi mazuri, mmoja kati ya wasanii ambao wana melody mzuri. Of course anaua kinomanoma kwenye ngoma zake. Big shout sana kwa mtu mzima Aslay. E bana, siku kadhaa zilizopita msanii Aslay aliposti katika Instagram page yake pamoja na mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii kuwa siku ya tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu 2023 atakuja na wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Inauma. Of course kwa wale ambao wamemfollow Aslay kupitia mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii watakuwa wamekutana na posti pamoja na cover zikimuonesha Aslay kuwa siku ya tarehe 27 atakuja na bonge moja la wimbo ambao unafahamika kwa jina la Inauma. Sasa siku tayari imeshafika na ngoma tayari imeshaachwa. E bana, nimeisikiliza zaidi ya mara 10. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la audio. E bana, kuna siku nilisema ukipanga top 5 za wasanii wakali huwezi kosa kumtaja Aslay, na leo narudia tena, moja kati ya wasanii wakali ukipanga top 5 ama tano bora za wasanii wakali kutokea Bongo Tanzania, basi lazima tu muweke msanii Aslay Isihaka Baba Moza, star ambaye anafanya poa this time na ngoma ya Follow Me baada ya kusainiwa katika record label ya Rockstar. E bana, ngoma ni kali by the way, na ameanza kudropisha audio, lakini soon kitakuja kichupa. Of course tunafahamu kwamba Aslay pia ni moja kati ya wasanii ambao wanazingatia sana katika kuhakikisha vichupa vyao vinakuwa quality, vichupa vinakuwa vikubwa. By the way, tumeona Follow Me ambayo amemshirikisha Harmonize, lakini pia tumeona chupa la Moza ambalo ilikuwa kama dedication kwa marehemu mama yake, ni bonge moja la video pia. E bana, Inauma ni story fulani hivi ambayo ni kali, lakini pia ndani yake nimecheka, lakini nimehuzunika. Ni ngoma ambayo Aslay anaizungumzia, alikuwa na mpenzi wake na walikuwa wameishi kwa muda fulani, lakini baada ya muda kupita, basi kama ambavyo unafahamu kwenye mahusiano kuna marumbano ya hapa na pale, basi wakaachana. Na of course tunafahamu kwamba Aslay pia ni kama vile true story, kwa sababu alishaachana na mama mtoto wake Faivan ambaye alizaa na Moza. Sasa lakini kwenye hii ngoma pia amezungumzia kama kuna binti ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye na end of the day wakaja wakaachana. Sasa kubwa ambalo limehappen, yule binti baada ya kuachana naye hakuchelewa akamposti mpenzi wake mpya. Yaani hata siku tatu hazijapita, yule binti ambaye ameachana na Aslay akamposti mpenzi wake mpya. Bana, sasa Aslay anakuambia inauma sana, ama mchizi alikuwa anapitia pitia yule manzi wakati wako kwenye mahusiano. Bana, Aslay amelalamika sana, amemlalamikia kwamba bana inauma, lakini akasema anatamani amchimbie mikwara yule mshikaji, lakini anasema mshikaji hamwezi kwa sababu ni mbavu sana, na of course utakuwa unamuona mchizi anaonekana ni mbavu kinoma noma. Sasa anatamani pia mtukane, lakini mchizi hamwezi cause ni mbavu. Lakini kwenye huu wimbo inaonyesha Aslay anampenda sana yule mpenzi wake na amefanya haraka sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia nimejifundisha kwenye huu wimbo wa mtu mzima Aslay wa Inauma, kama una mpenzi wako ama mke wako umemuoa, basi mkiachana, mmojawapo asifanye haraka kuwa na mahusiano na mpenzi mwingine, kwa sababu sometimes yawezekana mliachana kwa hasira, lakini end of the day mtahitaji kurudiana. Na hii kitu ndio ambayo imemtokea mtu mzima Aslay kwenye wimbo wake mpya wa Inauma, kwa sababu Aslay aliachana na mpenzi wake kwa hasira na alitegemea baada ya siku mbili tatu basi ataenda kumwambia tena baby turudiana, lakini kabla ya siku tatu hazijapita basi yule mpenzi wake tayari ana date na mpenzi mwingine. E bana, na ndio maana kwenye huu wimbo baada ya kuusikiliza vizuri Aslay kuna mistari ambayo amesema, au wakati tupo kwenye mahusiano labda mchizi atakuwa alikuwa na deti na mpenzi wake Aslay kimya kimya, kwa sababu haiwezekani tumeachana kabla ya siku 3 anamuona yuko na mpenzi mpya. Of course ni moja kati ya ngoma kali by the way, tumependa the way ambavyo msanii Aslay amepanga mistari pamoja na melody, lakini kama ambavyo tunafahamu msanii Aslay amelia kinomanoma kwenye huu wimbo. Kama haujaicheck official audio, nitakuwekea linki kwenye description na unaweza pia kuicheki. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kwenye audio reaction ya wimbo mpya wa mtu mzima Aslay wa Inauma, dropisha comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini tunasubiri video, baada ya kudropisha pia tutakuletea video review ya wimbo mpya wa Inauma by Aslay kutokea katika record label ya Rockstar. Bana, mimi sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama wewe ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na unakliki alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya, nazungumzia kila taarifa ya video ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.